Neno la jadi ni ukombozi wa watu we duniani kote, wamesema.
Habari mabibi na mabwana, ni ule wakati wa kufuatilia masomo kwa yule ambaye anataka kutazama masomo kwa umakini mkubwa. Basi kwenye simu yake anapaswa tu kuandika Jadi Yetu endapo unataka kutazama masomo mbalimbali ikiwemo maandishi na masomo mengi mbadala. Utayapata masomo yote yanayofundishwa humo katika Asili na Jadi. Na pia usisahau neno kusubscribe, kwa maana kusubscribe ni kujiunga tu, kwa maana kujiunga na masomo ili yatakapokuja ima yatakapowekwa yakufikie kwa wakati. Utatazama chini ya simu yako pale, utaona kuna kineno hicho kimeandikwa kwa alama nyekundu na kitu kama kengele hivi na nini, basi vile vinakusaidia wewe kuweza kujiunga ili kuyapata masomo mazima na kuweza kushare kwa mtu mwingine na kucomment pia, kwa maana kucomment ni wewe pia kuweka fikra zako. Somo hili ni rasmi na limejikamilisha kwa ya kwake, ila unaweza ukazungumza umelionaje, likoje, kwa namna ambayo masomo yanaendelea kwa watu. Karibuni sana. Habari za leo wake kwa waume ambao tunaendelea kufuatilia masomo mbalimbali ambayo tunafundisha maandiko ya kiutu na taratibu zake. Kwa sasa tuko kwenye somo la BURTAVAS ambalo ndio somo la BAWAVAS. BURTAVAS na BAWAVAS yote ni jambo moja, kwa maana yote ni somo la aina moja. BURTAVAS ni somo ambalo linatambulisha uwepo wa herufi isiyokuwa na mwendelezo, mfano kama S. Kama unataka kuandika asmuki. Tukija kwenye alfabeti hapa tuna umuhimu wa kujua kwa nini hapa S na kwa nini kule haiitwi S wakati iko yenyewe. Huku kwenye alfabeti huku inaitwa C. Kule kuna A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, R, S. Unaona? Kule inaitwa C, R, S. Yaani ukisikia C kule inaitwa C. Kwa hiyo ukitoa hii ikiwa ni herufi imebaki yenyewe inapata ubini wa kwenye alfabeti. Hii ndo maandiko ya Kibantu yanavyosema. Ukaikuta sehemu imewekwa mtu akuweka hiyo alama juu ya maandiko yake, basi moja kwa moja unaisema kama inavyotamkwagwa kule se, hautosema s, hapana. Kwa hiyo ukiikuta iko katikati ya maandiko tuseme asmuki, naweka neno hili a, naweka na mkazo huu, hii ni a, alafu hii ipo ambayo alafu hapo tunaweka muki. Huu ndo mfano wake huu. Kwa msomaji wa kawaida utataka usome hii asmuki kwa sababu umeiona hii haina saidizi hapa mbele. Maadili ya lugha yanakukatalia kutoka kwenye somo hili. Maana huyu ameacha, ina maana hii usome hii iwe ni ase muki. Kwa maana hii kaiacha iitwe se. Akitaka iitwe asmuki, ina maana ataweka hivi.
Akiweka hivyo maana yake amekataza ile alfabeti isitumike huku. Ndo nieleweke vizuri hapo. Kwa hiyo kuna tamkwa za alfabeti, zile tamkwa zinabaki ndo uhalisia wa mwanzo katika kuitambulisha herufi. Huku mbele sasa tunakuja kwenye somo hili la BURTAVAS. Somo la BURTAVAS linatuambia sehemu herufi ikiwa imekwama, haina mwendelezo mbeleni, jua namna ya kuifikisha. Hapa tunapata neno asmuki. Tukitoa hii e inabaki k ambayo haina kitu. Sasa hapa lazima tena ufanye hivi. Unaona? Hapa lazima sasa ufanye hivi ili iwe asmuk, inakuwa hivi. Ukitoa hii kwa maadili ya lugha inakuwa asemuke, kwa sababu hii ni k kule na hii ni a na hii ni c. Kwa hiyo umeikosea maadili ya kuisemesha. Yaani ukikosea maadili ya kuisemesha, maana yake wewe hutaki kufuata hii misingi unayoambiwa hapa. Ukitaka mtu asome kitu chako kwa ufasaha wake, fata msingi wa BURTAVAS ambao ukitamka kwamba ile ni s, basi huwezi kwenda kuandika s afu kaiacha yenyewe. Utaandika hii ni s, unaandika hivi, hii ni t, unaandika hivi, hii ni r, unaandika hivi b. Umeona? Kwa hiyo hata hii a ukiandika hivi, unaona inakuwa tena huwezi kuitaja a sasa. A. A. Kuna a kama mtu ambaye una kikohozi ndani, a, haikutamkwa kamili, a, ndo unaweka hivi tonsi ya juu. Ziko lugha hii a haitamkiki hivi a kawaida, lazima utaona ndani ya lugha inasema a. Unakusema a, wanakwambia umekosea. Hii ni a, ni a ile ile, lakini wao wameibana kwenye koo. Sasa ile a ya hivyo a unaiwekea hivi, hilo somo lake ndani ya BURTAVAS unakuta hilo somo lipo. Kwa hiyo herufi yoyote ambayo tayari haina muendelezo mbeleni, kama s unaikuta ni hii, si ndio? Hii hapa, r hii hapa, b hii hapa, yani b, b hii hapa, hii hapa. Nadhani tunaenda pamoja hapo. Ukiweka hivi, ukiweka hivi, g, g, sio ga wala sio ge, g. Umeweka tonsi hii ya BURTAVAS. Kwa hiyo tendo hili la kusitisha herufi isitamkike vyema, hii ndo neno BURTAVAS. Kwa maana hizi alama ndo neno BURTAVAS. Kwa hiyo unachotakiwa kujua kwamba hizi sasa zinasimama kwenye herufi yoyote ambayo mbeleni haina pokeo ya herufi nyingine. Limetamkwa asma au athma. Nadhani sisi tunajua se ikoje. Ina maana wewe unaweka ile a ya kukaza, alafu unaweka ile t, si ndio? Yenye kikofia juu. Hii t inakuwa na kikofia juu, lakini bado unaiwekea na hii tones tena ya juu, alafu unaiwekea na ma hapa mbele. Umeona? Hii unapata ni ath, ath ni tha, lakini ambayo haina tamko la mbele. Athma. Sisi herufi T ikiwa na kikofia hichi kwa juu inakuwa ni the. Nadhani nyie ambao mmeendelea kufuatilia masomo tuko pamoja sana. Kwa hiyo mnatokea kujua kwamba hapa umeandika athma. Kimechofanya hii iitwe athma ni hii tons ya BURTAVAS ambayo iko juu ya ile T yenye S. Ile ndio inakwambia hii usiitamke namna nyingine, fanya S, S, Ch, B, D. Unaona? Kwa hiyo unapoandika hivi, kwa hiyo hiyo inakuwa ni D, D. Ni D lakini ambayo haitamkiki vyema. Admini. Unasikia ile ni D lakini sio I mbele, utatanguliza mbele utaweka admini. Utaweka admini. Maana yake utaweka A, si ndio? Nadhani nyie mpo humo kwenye maadmini, si ndio? Hapa utaweka hivi. Alafu hapa utaweka mi, si ndio? Alafu hapa utaweka ni mwisho. Kama ni admin utaweka kazo hii. Ikiwa sio a ni admin unaacha hivi. Inakuonyesha hii D haitamkiki kwa sababu hapa mbele haina da, haina d, haina d, haina do. Iko yenyewe D iliyojitegemea. Kwa hiyo inakuwa ni admin D. Kwa hiyo somo linatusaidia kutamka hivi, si somo lingine, ni BURTAVAS ambalo ni BAWAVAS. BAWAVAS ni misito ambayo inatamkika pasina kuwa na mwendelezo mbeleni. Niendelee tu kuwashukuru ndugu wote ambao tumeendelea kusimama na masomo haya. Ya Mungu yaendelee kuwabariki. Najua tu mtakuwa mmejua mengi kupitia lugha zetu na matamko yake mbalimbali. Asanteni.
Neno la jadi ni ukombozi wa watu we duniani kote, yamesema mengi kwenu we museme na watoto zenu. Ya mbinguni yamesemwa, ya dunia yamesemwa, ya wazee yamesemwa, kwenu we ya mbinguni yamesemwa, ya dunia yamesemwa, ya wazee yamesemwa, kwenu we. Neno la jadi